Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Ni wakati mwingine tena tunaendelea na msururu wetu wa mafundisho, njia ya amani na ufanisi. Somo letu linaanzia katika uwakili. Tusome Wakorinto wa pili mstari wa
Wakorinto wa pili ngapi?
Sura ya 8 mstari wa tuanzie wa 5.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu,
Tena walitenda hivi si kama tulivyokuwa tumetumaini tu,
bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana,
bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Yaani walijitoa hawa watu walitenda, walijitoa nafsi zao kwa Bwana,
na kwetu pia,
walijitoa kwa Bwana na kwetu pia,
kwa mapenzi ya Mungu.
Kwa mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Hawa watu wa Korinto walifanya kazi ya kumtumikia Mungu, walijitoa kwa nafsi zao na mali zao kwa mapenzi ya Mungu.
Hata tukamwonya Tito,
Hata tukamuona Tito
kuwatimilizia neema
kuwatimilizia neema
hii kwenu vile yeye alivyotangulia kuianzisha.
Sawa.
7. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote,
Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote,
imani na usemi na elimu,
imani na usemi na elimu,
na bidii yote, na upendo wenu kwetu sisi,
na bidii yote, na upendo wenu kwetu sisi,
basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia.
Sawa.
Sineni ili kuwaamuru,
Sineni haya ili kuamuru au kuwalazimisha,
bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyofu wa upendo,
bali kwa bidii ya wengine kujaribu unyofu wa upendo
kwa upendo wenu.
Sawa, mliotutendea.
9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu,
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu,
jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu,
jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu,
ingawa alikuwa tajiri,
ingawa alikuwa tajiri,
ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini,
ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
10. Nami katika neno hili natoa shauri
Na mimi katika neno hili natoa shauri.
Natoa shauri langu.
Sawa.
Maana neno hili la wafaa ninyi mliotangulia.
Sawa.
Yapata mwaka licha ya kutenda hata kutaka pia.
Sawa.
Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza.
Hivi hivyo mkawe tayari, mnapotaka ndivyo muwe tayari na kutimiza. Kama jambo linaitaka kumtumikia Mungu, lazima uwe tayari kumtumikia Mungu. Si unataka tu na unakaa tu bila kumtumikia Mungu. Jambo lolote unalolifanya, unalolitaka, litende pia. Kama kwamba ni jema, ulitende kwa wema wake, lionekane kwa watu, watu wote wajue.
Kwa kadiri ya mlivyo navyo.
Sawa.
Maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu.
Sawa.
Si kwa kadiri ya asivyo navyo. Maana sisemi hayo ili wengine wapate raha nanyi mpate ziki. 14. Bali mambo yawe sawasawa wakati huu wa sasa, wingi wenu uwafae upungufu wao.
Sawa.
Ili na wingi wao uwafae.
Mambo yawe sawasawa, kama ilivyoandikwa, aliyekusanya vingi hakuzidi, wala yeye aliyekusanya vichache
Anasema mstari wa 15, aliyekusanya vingi hakuzidi hata yule aliyekusanya vichache. Kwa hiyo hata kama ungekusanya vingi mali ukajirudingia, lakini hata yule ambaye hakukusanya haumzidi chochote, kwa sababu kipimo ni kile kile.
hakupungukiwa.
Kwa hiyo anasema kwamba aliyekusanya vingi hata yule aliyekusanya vichache hakupungukiwa. Kwa hiyo mtu yote anayekusanya vingi anajua kwamba labda wenzake watapungukiwa. Mungu si wa tabia hiyo. Neno linasema kwamba njia amani na ufanisi. Ili mradi kama unavyo vingi, je, una amani katika maisha yako na amani katika moyo wako? Unavyo vichache, je, una amani katika moyo wako, katika maisha yako? Kwa kitu cha msingi sana ni kuwa na amani na ufanisi. 6 mstari wa Wakorinto 6 mstari wa 20, Wakorinto wa kwanza. Wakati natafuta nisome anaposema, wakati mwanguko unatokea hapo mwanzo, mwanadamu alijitafutia. Mwanadamu yeye alijitafutia vyote, lakini Mungu bado aliendelea kumwonya asiache sheria ya Torati. Soma hapo.
6:1. Je,
6:20.
tasoma kama ilivyoandikwa. Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Maana sisi tulinunuliwa kwa thamani.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Tumtukuze Mungu katika miili yetu. Kama wewe umenunuliwa kwa thamani, huyo aliyekununua mtukuze huyo, kwa sababu alitumia gharama yake kukununua. Tulikuwa tumeuzwa na adui ametuuza, tumechukuliwa mateka, tumekuwa maisha ya kutokueleweka. Akaje Yesu akatununua kwa thamani. Sasa inatakiwa tumtukuze huyo aliyetununua. Torati, Kumbukumbu ya Torati 8 mstari wa 18 na 19. Kama ni maneno niliposema kwamba wakati mwanguko unatokea hapo mwanzo, mwanadamu alijitafutia vyote, lakini Mungu bado aliendelea kumuonya. Umeshafika?
Kumbukumbu 8 mstari.
Soma mstari wa 18.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Bali mkumbuke Bwana Mungu wako,
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
maana huyo Mungu ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri.
ili ufanye imara agano lake alilowapa baba zenu.
Kwa hiyo kama umepewa utajiri, fanya agano lake imara kwa kulitunza. Usipate mali ukamsahau Mungu, usipate mali ukawadharau watu, usipate mali ukajiinua ukawa mtu kamba unaweza. Hauwezi chochote, maana aliyepata na aliyepata vingi na aliyepata vichache, wote wale hata yule aliyepata vichache hakupungukiwa. Kwa hiyo utajiri anaoongelea huu ni utajiri wa kiroho, sio utajiri wa pesa. Utajiri wa pesa uko kinyume na utajiri wa kiroho.
Kama hivi, lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu
19. Lakini itakuwa kama ukamsahau Bwana Mungu wako
na kuiandama miungu mingine
na ukaiandama miungu mingine ambayo mmojawapo ni pesa, utajiri, mavazi, mke, mme, mtoto, ukaandama miungu mingine, huenda hata kwenda kwa waganga kabisa ili ufanikiwe. Anasemaje?
na kuitumikia na kuabudu,
Na ukaitumikia hiyo miungu na ukaiabudu.
na washuhudia leo ya kuwa
Neno la Mungu linasema nawashuhudia leo kwa kuwa
mtaangamia bila shaka.
na mtaangamia bila shaka, yani bila wasiwasi wowote, lazima kuangamia kuwepo. Mtu yeyote atakayeabudu miungu, miungu ina aina nyingi, miungu hata miungu pesa, miungu mke, miungu mme, miungu mali, miungu Miungu waganga, miungu wachawi, miungu uchawi. Yaani vyote hivyo ni miungu ambayo inaweza kuiabudu bila wewe kujua. Unaweza kuabudu miungu dini. Dini yako najua kabisa kwamba ndio. Yaani sisi sasa ni watu wa AIC au Warokole au wa Roma au dini yoyote utakayoiabudu wewe ukaona kwamba inakupeleka mbinguni. Abudu neno la Mungu ambaye amesema kwamba alikununua kwa thamani. Hiyo ndio kitu cha msingi sana. Ehe.
Ndivyo mtakavyoangamia kwa sababu hamkutaka kusikiliza sauti ya Bwana.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema kwamba mtaangamia hakika bila shaka, kwa hiyo anaaminisha kabisa kwamba kuangamia kupo. Paulo anasema kupanda kwako ndipo matokeo ya mavuno yako. Unachokipanda ndicho utakachovuna. Wakorinto wa pili 2, Wakorinto wa pili 9 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutakuja kusoma mstari huo. Basi nieleze maneno machache.
Wakorintho wa pili 6.
Tutakuja tusome. Basi tuendelee na msururu wa mafundisho haya, lakini hapa tuishie kipande hichi kama kiwe kipindi cha kwanza ili tuende kipindi cha pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wote tunaposikiliza klipu hizi, tunapozisikia, tujue kabisa kwamba linaweza kutujenga katika kiroho na kuwa washindi wa kuokoka, wa kufika mbinguni. Targeti yetu sio kuihubiri Injili kuwa mashupavu hapa duniani. Targeti yetu tupate nafasi ya kurithi uzima milele. Hilo ndio lengo kuu, hakuna kitu kingine. Tufanikiwe tusifanikiwe kifedha, kimaisha, lakini tufanikiwe kuwa na amani na ufanisi katika maisha yetu. Mbarikiwe sana mtakaosikia klipu hii, msiache kunisapoti kwa ajili ya kufollow na kulike. Mbarikiwe sana, amen.